Kilimu, ametupa fadhili, ametupa huruma, ametupa neema. Kama sio Bwana kutukilimu, Israeli na aseme leo tungekuwa wageni wa nani? Wengine wetu sijui hata tungekubaliwa na nani, kwa sababu wanadamu wangetutafuna hata kabla hatujaamka, kabla hatujatembea, kabla hatujakaa, wangekuwa wameshatafuna nyama zetu. Lakini kwa huruma za Mungu leo tuna ujasiri na sisi tunatembea kama watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio huruma na rehema za Bwana, Israeli na aseme leo, hakika wangetula nyama mbichi. Tunamshukuru Baba ambaye ametupa tena kibali siku nyingine leo. Ametupa kibali katika asubuhi ya utukufu, asubuhi ya baraka ambayo haijawahi kuwepo na haitakuwepo. Tambua siku kama leo haijawahi kuumbwa. Jana nilikuwa naangalia clip fulani ikafanya mahesabu ya miaka 76 ikisema kwamba labda chukulia sasa hivi watu kwa sababu ya science, kwa sababu ya mambo mbalimbali tunaweza kuishi miaka 76. Ukizidisha mara siku 365 ni sawasawa na siku 27,200 na kitu. Kwa kila mmoja wetu hapa ana siku za kuishi kama ya leo, yani inaofanana na hii 27,000. Sasa wengine tumeisha ishi tayari siku 15,000. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine labda wameishi siku 10,000. Sijui, angalia miaka yako uliyoishi tayari na siku zilizobaki. Kwa hiyo kuna wengine tunahesabu siku 9,000, siku 8,000 kwa sababu miaka iliyobaki sio mingi, tumeshakula sehemu kubwa. Kwa hiyo siku labda zilizobaki za kuishi, labda mimi binafsi nikihesabu kwa haraka haraka hazizidi 6,000, hazizidi 7,000. Kwa siku kama ya leo ni ya thamani, na ukiweza kuthamanisha siku, ina maana akili yako itakufanya uweze kufanya kila linalowezekana jema na kila linalowezekana kwa bidii kubwa, kwa sababu haitarudi tena. Siku kama hii haitakuwapo na haitakuwa. Piga hesabu ya siku 27,000, kila siku zinakatwa, na ukienda kwenye masaa ndio unaogopa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha, na bahati mbaya hii zawadi haidumu milele, inaisha, ila tutakuwa na maisha mengine baada ya hapa. Uzuri wa Mungu atatupa tena zawadi, atatuendelezea zawadi ya maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo nataka tu uithamanishe siku kwamba sio siku ya kawaida, usione kama jana, usije ukasema ni asubuhi kama asubuhi nyingine. Ni siku mpya. Wengine wamekufa, wengine wanamaliza siku yao, wengine wanapata matatizo, wengine wanapata promotion, wengine wanashushwa chini, wengine wanainuliwa, wengine wanashuka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Asubuhi ya leo kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue Zaburi ya 75. Zaburi ya 75. Tutasoma kupokezana. E Mungu, twakushukuru. Twakushukuru kwa kuwa jina lako li karibu. Watu yasimulia matendo yako ya ajabu. Nitakapofikia wakati ulioamriwa, mimi nitahukumu hukumu za haki. Ingawa dunia na wote wakao humo wataharuki, mimi mwenyewe nimezisimamisha nguzo zake. Na aliwaambia waliojivuna, msijivune, na wasio haki msiinue pembe, msiinue pembe juu yenu juu, wala msinene kwa shingo ya kiburi. Maana siko mashariki wala magharibi, wala nyikani itokako heshima, bali Mungu ndiye ahukumuye. Umdhiri huyu na kumwinua huyu. Maana mkononi mwa Bwana mna kikombe, na mvinyo yake inatoka povu, kimejaa machanganyiko, naye uyamimina, na hasira zake wasio haki wa dunia watazifyonza na kuzinywa. Bali mimi nitatangaza matendo yako milele. Nitamwimbia Mungu wa Yakobo. Pembe zote za wasio haki nitazikata, na pembe za mwenye haki zitainuka. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda tuketi tafadhali, tujifunze mambo kama 6 au 5 kutokana na Zaburi ambayo tumeisoma asubuhi ya leo. La kwanza, ni lazima utambue kwamba Mungu ndiye anayemiliki dunia yote. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu. Sio kwa sababu tunaomba ndio maana Mungu ametuhurumia. Sio kwa sababu tunakuja kanisani tunasali ndio maana Mungu ametufadhili, ila kwa sababu ya huruma, fadhili na neema yake. Hilo ni jambo la msingi sana kwenye maisha. La pili, hili lilinipa shida wakati fulani. Unaweza kukuta mtu anakuwa ni mtu wa kawaida kabisa, lakini anapata kibali, anainuliwa na kuwa mkuu mahali, au anateuliwa, au alikuwa mtu ambaye ni wa kawaida anapata biashara kubwa. Niliposoma Zaburi ya 75 ule mstari wa 5, wa 6 na wa 7, wa 6 na wa 7, wa 5, wa 6 na 7, yote imekaa pamoja. 6, 5, 6 na 7.
Nikajifunza kitu ambacho natamani ukijue leo asubuhi. Anayeweza kumuinua mtu ni nani? Mungu. Kwa usije ukamwona mtu amepanda juu, sio mwanadamu, sio nguvu zake. Yeye anaweza kujiona kama mjanja, lakini Mungu ni mwenye fadhili. Ngoja nikwambie, kama Bwana Mungu anatoa jua kwa ajili yako, anatoa jua kwa mtu yoyote yule, awe mbaya awe mzuri. Fadhili za Mungu ni za kudumu milele, na Mungu anaweza kumdhiri huyu au akampandisha huyu. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema, Mungu akasema, Yakobo nimempendelea kuliko Esau. Sio kwamba alikuwa watu wakubwa, sio kwamba alikuwa amefanya mema yote. Tangu anazaliwa tumboni akamteua Yakobo, akamwacha Esau. Abeli na Kaini, alichukua sadaka ya Abeli ya Kaini akaacha sadaka ya Abeli. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ukiangalia kwa makini, alichukua sadaka ya Abeli akaacha Kaini. Kwa hiyo ina maana ukiangalia kwa makini, Mungu ni mfalme na yeye anaangalia wanadamu kama tunavyoangalia sisi viti hivi. Kwa hiyo anaweza kuinua kiti kile kule akakipandisha juu, akakiweka juu kabisa, na mkabaki mnashangaa. Kwa hiyo anainua watu katika maisha ni nani? Kwa hiyo ina maana usipambane na mwanadamu yote, mwanadamu hana uwezo wa kumuinua yote. Mungu akiamua dakika moja kumshusha yote anaweza kufanya nini? Kumshusha. Na Mungu akiamua kumuinua mtu yoyote dakika moja anaweza kufanya nini? Kumuinua. Tukisoma katika maandiko matakatifu tunaona watu wengi ambao walikuwa ni watu wa bure kabisa, hawana maana. Ukijiuliza kwa makini unajiuliza Abraham, kwa nini Mungu alimpendelea? Kwani kulikuwa kuna wazee wengine wakati huo? Kwani Abraham alikuwa ni kwa sababu alikuwa anamwabudu sana Mungu? No, Mungu aliamua kumpa. Kwa lazima tufike hatua kutambua Mungu ndiye mfalme anatawala. Kusali kwako au kutokusali kwako sio kitu cha msingi sana, ila kitu kimoja, Mungu ni mwenye fadhili kwa wao wafanyao nini? Sasa atakufanyiaje? Hayo ni ya Mungu mwenyewe. Ngoja nikwambie, mtu mmoja akasema hivi, wewe unaweza kuenjoy utajiri kwa sababu kuna nini? Kuna maskini. Ina maana kama usingekuwa na maskini, utajiri ulikuwa unajuaje kama ni tajiri? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuenjoy furaha kwa sababu kuna watu wana nini? Huzuni. Unaweza kuenjoy amani kwa sababu kuna watu wanafanya nini? Wana shida. Kwa lazima ujue kwamba Mungu ndiye anayepanga mipango yote, na uitambue maisha na kuiangalia kwa namna hiyo, utamuelewa Mungu katika picha ya tofauti. Mungu ndiye anaweza kufanya kuwa juu, Mungu anaweza kufanya kuwa wapi? Chini. Na atakapokupeleka chini ana makusudi kama uko naye. Atakapokupandisha juu ana makusudi kama uko naye. Kwa hutaki kuwa na wasiwasi, relax. Yeye ni Mungu. Jambo lolote lilopo linakuwa ni jema kwa utukufu wa jina lake. Jambo la pili la kujifunza ambalo la msingi sana ni kwamba Mungu anakaa kwenye sifa. Ni jambo la msingi sana. Kwa wakati wote jitahidi. Na kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia jana, nipigie simu usiku hadi nimelala nikastuka. Akaniambia, bwana mchungaji, nimekaa nashindwa kulala. Nikaona bwana nikupigie simu nisaidie kuniombea. Nikamwambia brother, tusipoteze muda. Una tenzi za rohoni hapo nyumbani? Ndio. Imba tenzi kama 5 kwa hasira. Alafu tuone kama huyo anayekuzuia kulala kama atakuzuia. Kweli akawa ni mtu mwaminifu, na kwa sababu alikuwa mwaminifu, Mungu akampa usingizi wakati anaimba tenzi ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakukuwa tena na tatizo lolote. Kwa Mungu ni muaminifu kwa watu wake, hatashindwa. Na mwisho, usiogope watenda mabaya wanapoinuka, wala usihofu. Anasema Mungu ameweka kama mvinyo, mvinyo wake unafurika. Kwa hiyo ina maana watenda mabaya Mungu atashughulika nao, sio kazi yako wewe. Na mkono wa Mungu utakuepusha wewe na watenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufahamu huo, ninaomba tuinuke tumshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya kibali. Tunakushukuru siku ya leo katika jina. Inua sauti yako, nenda mbele za Bwana. Baba, tunakuabudu, hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako kwako. Tunakushukuru umetuleta katika nyumba yako Bwana kukuabudu. Tunakushukuru umetuleta katika nyumba yako Bwana kutukuza na kukusifu. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo imekuwa nasi Bwana. Tulipokuwa tumelala tumeuona mkono wako, tumeziona fadhili zako, tumeziona baraka zako. Tunakushukuru kutupa siku nyingine ya leo ya baraka ya amani, siku nyingine ya leo ya ushindi, siku nyingine ya leo ya baraka, siku ambayo haijawahi kuwepo Bwana na haitakuja kuwepo katika maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Baba, asante kwa asubuhi ya leo, na tunapoianza siku ya leo tunaomba Bwana ukatuongoze na kutumulikia njia. Tawala ibada hii, ukamiliki nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tuketi. Asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu ninaomba twende kwenye somo ambalo linaitwa kuharibu Ajenda za waovu au kuharibu ajenda za uovu. Sasa wale ambao hamjui au wale wanaojua wachache, unapoenda kwenye mkutano kunakuwa na ajenda. Mwenyekiti anaongozwa na ajenda. Kikao chochote kinachofanyika duniani kinaongozwa na nini? Ajenda. Huwa hakuna ajenda za ghafla, ajenda zinakuwa zimetengenezwa tayari. Kwa hiyo wale ambao hawajui, katika mikutano ya wachawi kunakuwa na ajenda. Wachawi wako katika mikoa, wako katika wilaya, wako katika makata. Kwa hapa Zuzu kuna mkuu wa wachawi wa Zuzu, lazima ujue hilo, kwa sababu usipojua utapata shida. Kuna mkuu wa mkuu wa wachawi wa Zuzu au mkuu wa wachawi wa mkoa wa Dodoma. Yupo mkuu wa wachawi na washirikina wa Tanzania. Kwa kila mikoa yuko mkuu wa wachawi na washirikina wa kanda mashariki na magharibi. Shetani tofauti na Mungu. Mungu anaweza kuwepo mahali popote wakati wote. Shetani hawezi kuwa mahali pote wakati wote. Na ndio maana kuna wakati mambo yanaweza kutokea Tanzania asijue. Na ndio maana kama hujui, kwa taarifa yako ni kwamba unaweza kushambuliwa na manguvu ya aina fulani ya giza au vitu fulani. Kuna wakati tunakwambia hama ile sehemu, sio kwamba unakimbia, lakini kuna mahali ambapo unaweza kukuta vita vile sio saizi yako, havikufai, ondoka zako, nenda kae. Dunia ni kubwa sana, ukienda mahali pengine ile vita haitatokea. Ndivyo inavyokwenda. Na lazima utambue kwamba wachawi wanapofanya kazi, kuna wachawi wa mtaa wa Pinda, kuna wachawi wa mtaa wa Zuzu, wa wadi ya Zuzu au Dodoma mjini, wanakuwa na vikao usiku. Usiku wanapokaa vikao, yule mkuu wao wanaamua leo tukashughulikie nani. Wanamuona mama fulani, wanasema yule bwana shughulika na watoto wake, yule bwana fanya kitu fulani, karibu kitu fulani. Kwao ni ajenda za kichawi. Kunakuwa na ajenda, wanajaribu kuulizana tufanye. Ndio maana katika maisha ya kawaida ukianza kuinuka na una Mungu katika mitaa, ni lazima uende kwa waganga kama una Mungu, kwa sababu lazima utashughulikiwa. Na ndio maana nyumba nyingi, wale ambao wanaishi mjini, kwenye nyumba za wagogo unakuta wameweka kibuyu nje cha ulinzi, wanapiga mti wanaweka kibuyu juu ya bati, kwa sababu ina maana kwamba ameenda kwa mtaa, kwa mganga, ameweza kuwekea kibuyu ili kwamba aweze kupata ulinzi, kwa sababu hawajui mambo ya Mungu. Lakini pia lazima utambue kuna nyumba nyingi ambazo wanakuja wataalamu au waganga wanakuja kuzindika ili ziweze kuishi, vinginevyo humo ndani ya kukaliki. Kwa kuna vita ambavyo huwezi kuviona. Kwa katika maamuzi ya kiroho kuna kitu kinaitwa nini? Ajenda. Na ukisoma kitabu cha Esther sura ya 7 unaweza kuielewa vizuri, au 6 na 7 tutapata muda wa kusoma, nitaelezea. Ni kwamba ilifika hatua mchawi mkuu anaitwa Haman. Haman, labda mnatakiwa muelewe, mtu ambaye amjui Mungu au ameamua kumwasi Mungu, anatumia akili yake na nguvu zake, anakuwa na uchawi. Dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya nini? Dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya nini? Ya uchawi. Kwa ukisikia mtu muasi ni mchawi. Uchawi maana yake kwenda kinyume na amri na maelekezo ya Mungu. Kwa Haman aliamua kupambana na watii wote wa Mungu. Alikuwa anapambana na Mordekai na dada anaitwa Esther, na akaamua kufuta kizazi chao chote. Unajua wachawi walikuwa wabaya. Yaani mchawi anaweza kuamua kupindua gari ya familia, auwe wazazi, watoto na baba na mama wote, na anajisikia raha. Akienda kwenye vikao vyao anasema tumekunywa damu zao, tumewatafuna, tumewala, na ndio furaha yao inayokwenda. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu aliingilia kati, kwa sababu Esther na Haman walipokuwa wamepangiwa kifo, kitabu cha Esther sura ya 7 kinatuelekeza na kutuonyesha wazi kwamba Esther alienda kwa mfalme kwa kibali cha Mungu baada ya watu kufunga siku 3, na akatengua ajenda za Haman ambaye alikuwa na kikundi chake, akabadilisha kibao. Badala ya kuuawa Esther pamoja na Mordekai na Waisraeli, akauawa Haman ambaye alikuwa mtesi wao. Mungu ana uwezo wa kubadilisha kibao kwa ajenda yoyote alionao adui juu ya maisha yako. Sasa sijajua katika ulimwengu wa roho, wachawi wengi wanatoka katika familia ulikotoka. Nyumbani kwenu kuna uchawi, kule unakoishi kuna uchawi, mitaani kunakoishi kuna uchawi. Na naomba nikwambie jambo la msingi. Mwanadamu yeyote anayemwangalia mwanadamu mwingine kwa jicho baya ni mchawi. Anakosa tu nguvu za kummaliza. Anasema huyu tutamwona anakokwenda. Akipata nguvu anammaliza. Kwa ni lazima tujue tu katika vita. Ndio maana hatupigani vita vya mwili, tata ngumi za kushoto na kulia. No, tunapigana katika vita vya kiroho, mawazo ambayo yanainuka kinyume cha elimu ya Mungu. Kwa asubuhi ya leo nataka utambue tunaingia katika maombi maalum, tukijua kwamba katika kitabu cha Zaburi 68 mstari wa kwanza Biblia inasema wazi kwamba wale ambao wametengeneza hila kinyume cha Bwana wataangamizwa wote. Kwa hiyo tunatumia namna hiyo ya nguvu, tukijua kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa usiwaze nyoka na nge ni kitu gani. Anamalizia vizuri. Unajua Biblia ina akili sana.
Akasema na nguvu zote za yule adui. Kwa no matter the nguvu, haina ina jina la nyoka, ina jina la nge, ina jina la nguruwe, la kuku, la bata. Sisi hatujali, tunaenda kumaliza nguvu zote. Na anasema mwishoni, hakuna kitakachowazuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi ya leo, ninaomba uyaombe kwa kumaanisha, kwa sababu tunatengua ajenda. Ajenda maana yake nini? Ni mambo ambayo yameamuliwa na yanafanyiwa kazi. Na nilikwambia siku moja, ajenda nyingi au siku katika maisha ya mwanadamu inaanza saa ngapi? Siku inaanza saa ngapi? Siku inaanza saa ngapi? Saa 6 usiku. Nilikakuuliza maswali nikamwambia kwa nini naanza saa 6? Kwa nini sianze asubuhi saa 12 au saa 11? Si ndio siku inaanza kutokea mwanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ratiba za dunia zikabadilika zikafanya saa 6 usiku? Ina maana kuna kitu cha kiroho. Na wanadamu tumekubali katika ratiba na kanuni kwamba saa 6 usiku au saa 7 usiku wakati watu wamelala ndio inaanza saa 1. Ina maana ulimwengu wa roho unajua namna ya kuitumia hiyo saa. Na ndio maana nilikwambia siku moja, kama una matatizo magumu katika maisha, mida ya kuamka ni hiyo kuomba. Kama unapitia vipindi vigumu katika maisha, unataka kutokea matokeo makubwa, mida ya kumtafuta Mungu ni hiyo saa 7 mpaka saa 9. Na inasaidia katika mambo mengi, lakini tusiende kwenye somo hilo. La msingi leo, ajenda yoyote iliyotengenezwa hiyo saa 6 usiku, saa 7, saa 8, hata sasa hivi inaenda kushughulikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaenda kuibomoa na kuitangua. Yesu Kristo akatamalaki kama Mungu. Tusimame. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako. Ninakushukuru kunipa kibali kuwemo nyumbani mwako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kaburi, aina yoyote ya jeneza ambayo imetengenezwa, ambayo imechimbwa kinyume na maisha yangu, adui akijua naenda kunizika, ewe kaburi, ewe jeneza, sikia sauti ya Bwana, kawazike waliokutengeneza katika jina la Yesu, kawazike waliokuchimba katika jina la Yesu. Ninakataa kuzikwa na adui, ninakataa kutiwa kwenye jeneza katika jina la Yesu aliye hai. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya matatizo, magonjwa, maradhi, shida, maumivu ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu, leo katika jina la Yesu, matatizo ya kudumu katika maisha yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo, shindwa milele, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, toka katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, nguvu zozote ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuniaibisha, kwa ajili ya kunishusha chini, ninaamuru leo, ewe mamlaka ya kuaibika, ewe mamlaka ya kushuka chini, una nafasi juu yangu. Moto wa Yehova juu yako, shindwa katika maisha yangu, huna nafasi. Ninaikataa aibu, maana Yesu Kristo aliaibishwa, akavuliwa nguo, akateswa kwa ajili yangu. Ewe aibu, unanifuata kwa nini? Ninakuamuru ng'oka, kufa asubuhi ya leo, sambaratika milele. Mimi ni wa juu, mimi si wa chini, mimi ni wa mbele, mimi si wa nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, asubuhi nyingine ya leo ninaomba nguvu zozote za mateso ambazo zimefunga minyororo miguu yangu, zimefunga pingu mikono yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru, ewe pingu kwenye miguu, katika, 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 katika jina la Yesu. Ewe minyororo, vunjika, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo ninaomba malango yoyote ya kifo, malango yoyote ya mauti ambayo yanafuatilia maisha yangu, sambaratika na usiinuke tena katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba chochote kibaya, chochote kisichoeleweka ambacho kiko ndani ya mwili wangu, ng'oka, ng'oka, toka, shindwa milele. Ugonjwa wowote, maoteo yoyote, aina yoyote ya tabu, aina yoyote ya maradhi, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Uvimbe wa aina yoyote, yeyuka, yeyuka katika jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia roho yangu katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninatoa unabii asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu juu ya maisha yangu kwamba mimi Sako, taja jina lako, kwamba mimi Sako ninainuka tena, ninafanikiwa tena, ninatamalaki tena. Mimi ni mshindi, mimi si wa nyuma, mimi ni wa mbele, mimi ni wa baraka, si wa laana. Mimi ni wa kushinda, sio kushindwa. Mimi ni wa uzima, sio kifo, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya kikundi cha mafia cha shetani ambacho kimekusudia kuharibu maisha yangu au familia yangu, ewe mafia wa kishetani, ninaamuru moto kutoka mbinguni, angamiza kundi hilo, sambaratika, shindwa milele katika jina la Yesu. Ninakiri kwamba uovu hautanizika mimi, wala adui hatanizika mimi, bali yeye atazikwa pale alipokusudia juu yangu. Mitego yoyote ambayo imetegwa kwa namna inavyoonekana na namna isiyoonekana katika ulimwengu wa roho, ninaamuru ewe mitego, mnasi aliyekutega, mnasi aliyekutengeneza, mnasi aliyekutega, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, msingi wowote wa kichawi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, sambaratika, kufa leo katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana umenitamkia kwamba mimi ni wa baraka, si wa laana. Mimi ni mtoto wa Mungu, sina mahusiano na shetani, nina ulinzi wa kimungu, nalindwa na malaika. Mimi ni wa juu, si wa chini. Adui shindwa milele, huna mamlaka juu yangu. Neema ile ile iliyokuwa juu ya Esther, neema ile ile iliyokuwa juu ya Mordekai, telemka kwenye maisha yangu, kaniinue leo, kanifanikishe leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Nenda sasa kwenye maombi binafsi, ongea na Mungu wako juu ya maisha yako, kile ambacho umekuwa ukiomba, naomba uingie ndani kabisa. Unajua umekuja kwa nini asubuhi ya leo. Hebu mlilie Mungu na Mungu atakusikia katika jina la Yesu. Makorezo randi robosh ikarabosa bakadirobosa ekereba jirobosa makorianda rabosa ikarabosha rabosa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru asubuhi ya leo. Mungu wangu, naliitia jina lako Bwana kwa ajili ya mambo. Naomba pokea huduma ya Bwana, huduma ya Bwana ikawe ya Mungu. Kwa ajili ya washirika wote kwa jina lako.
Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende tukaombee kanisa sasa. Yote tunamkumbuka kama mshirika wa mahali hapa, mwambie Mungu amtie nguvu. Wale ambao hawajaonekana muda mrefu pia wakumbuke, mwambie Baba ukaongee nao, kutana nao katika shida wanazopitia, kutana nao. Na hata wale ambao walikuwa na ushirika wao walikuwa wako ushirika muda wote, basi Mungu apate kuweka ulinzi, wakawe na neema na baraka katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Baba, katika jina la Yesu. Tunainua kanisa katika jina la Yesu. Naomba neema Bwana kapate kuonekana kwa ajili ya kanisa. Namwombea mama huyu Bwana, namwombea kijana huyu Bwana, Baba ukarejeshe naitia Bwana neema. Baba ukawarejeshe mahali hapa Bwana. Yesu Kristo peke yake ukaonekane kwa jina. Naomba msaada Bwana, nakwenda kulinda mahali hapa, ukawalinde na kuomba, waepushe na udanganyifu wa maisha haya, waepushe na dhambi, waepushe na mabaya. Neema yako Yesu ikaweze kuwa nao, ukawasaidie Bwana, ukaingilie kati wewe Mungu wetu. Damu yako Yesu ikanene mema kwa jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante. Inua kanisa lenye nguvu na baraka katika jina la Yesu, amen. Basi kwa pamoja tuseme sala. Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki, mkawe na siku njema ya baraka na amani katika jina la Yesu.